Hassan Bumbuli, sherehe za kukabidhiwa kombe zimeanza sasa, naona watu wote kama wamehamia Mbeya, hali ikoje?
Hali ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sherehe za kukabidhiwa ubingwa zimeanza na kesho tunakabidhiwa rasmi, lakini sherehe za ubingwa zilianza tangu tulipokuwa Mwanza. Tulivyomfunga Simba tukawa tunasherehekea ubingwa, tunasherehekea kumfunga Simba, lakini tunasherehekea ubingwa kwa sababu tulikuwa tumebakiza pointi 3 ambazo tulijua katika mechi 4 lazima tuzipate. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea ni hizo shamra shamra. Watu wa Mbeya wametupokea kwa heshima sana jana, na tunaamini kwamba watatusindikiza kwa heshima tukiwa na taji letu. Kwa leo tumekubaliana na viongozi wa Mbeya kwamba sherehe zitaanzia uwanjani baada ya timu kukabidhiwa kombe, na baada ya hapo watakuwa toka uwanjani mpaka hotelini. Asubuhi watakaoweza kuiwa wataisindikiza timu kutoka hotelini kwenda mpaka airport. Lakini tumetoa tahadhari kwamba kwa sababu kwenye ndege kuna kuwahi ndege, tumetoa tahadhari pande zote kwamba mashabiki wetu waweze kwenda chap chap ili tuweze kuwahi reporting time ya ndege. Lakini watu wa ndege pia kama ni ya Tanzania tunawaambia na nyinyi ndugu zetu mtuvumilie kidogo tukichelewa, kwa sababu tuna jambo letu, kwa sababu sisi tumekuwa wateja wao wazuri sana. Kwa hiyo na wao wamekuwa sehemu ya mafanikio haya, na wao wameyachangia, kwa maana walikuwa wanatuwahisha kutufikisha sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wametuvumilia siku zote na hii pia watuvumilie. Kwa hiyo baada ya pale airport siku ya Jumapili, sisi huku wakati ndege inaondoka kule saa 3 asubuhi, sisi hapa Dar es Salaam saa 3 asubuhi tutakuwa tumeshaanza kujumuika hapa Jangwani, lakini pia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 2, kwa maana kwamba pale ndio ndege itakapotua na ndipo ambapo tutawapokea wachezaji wetu. Na ndege itatua majira ya saa 5 asubuhi au saa 5:30, na baada ya hapo sasa timu itatoka airport kupitia barabara ya Nyerere mpaka Kamata. Tukifika Kamata tutakuja mpaka njia panda ya Uhuru na Msimbazi.
Yaani unazungumzia makao makuu ya majirani, lazima mtazunguka.
Kwani kuna makao makuu hapa jirani?
Yapo katikati Bumbuli.
Walishahama pale makao makuu, maduka yale. Yaani makao makuu ambayo CEO hajawahi kufika, sijui nani. Wewe ushawahi kuona hata mtu wa, yani tuseme anyway, meneja wa habari wa Simba ushawahi kumuona pale makao makuu amefika? Yeye mwenyewe hapa juu anapapita tu. Unaona? Sasa huwezi kusema pale ni makao makuu. Kwa hiyo sisi tutapita pale madukani. Tutoka pale tutapita madukani. Njia panda ya Uhuru na Msimbazi. Zamani ilikuwa ni kona ya Uhuru na Msimbazi, kuna roundabout pale. Sasa hivi ni njia panda tu tunapita. Kwa hiyo tutapita pale, tutakuja mpaka barabara ya Msimbazi mpaka barabara ya makutano ya barabara ya Kongo, Mafia na Msimbazi. Kwa hiyo tukishafika kwenye hayo manjia panda, tutachukua mtaa wa Kongo ambao utakuja kutuunganisha mpaka mtaa wa Twiga, na baadaye tutakuja Jangwani. Kwa maana kwamba tutakuja makao makuu ya klabu hapa tulipo, ambapo tutawakuta wazee, tutawakuta vijana, tutawakuta wanayanga ambao watajumuika na wanayanga wengine ambao wamekuja kulipokea kombe kule na wachezaji wetu. Kwa hiyo hapa watapata chakula cha mchana. Baada ya chakula cha mchana, kwanza kutakuwa kuna dua, halafu chakula cha mchana. Baada ya chakula cha mchana tutaenda kwenye mazungumzo ya hapa na pale, watu waweze kuona, waone wachezaji wao, wapige nao picha wengine ikiwezekana na nini. Baada ya hapo kwenye saa 11 na around tutalichukua kombe letu kulipeleka kwa mdhamini wetu GSM, ambaye na yeye ameandaa hafla pale kwa ajili ya wadau wake ambao wamewaalika na watu wengine kufika pale ili waone kwamba ile juhudi aliyokuwa anaifanya GSM ya kutoa pesa kuziwekeza Yanga ili Yanga aweze kusajili wachezaji wazuri, ili Yanga aweze kuwa na training facility nzuri, Yanga aweze kusafiri kwa amani na utulivu, mishahara iweze kuwahi. Ile alichokuwa anakiwekeza kimeleta matunda ya kombe hilo ambalo tutaenda kumkabidhi na kumuonyesha pale. Na baada ya hapo sisi vijana tutakwenda kujumuika na vijana wenzetu kule Kidimbwi kwa ajili ya kucheza mziki. Tuna nyimbo nyingi sana za wasanii wa Yanga ambao wanaziimba. Twende tukazisikilize pale tujumuike nao. Lakini sisi tunaamini kwamba kuna wanayanga wengi ambao hawatapata nafasi ya kufika hapa, Lakini pia hawatapata nafasi ile corporate ya kukutana na wenzao pale ambao labda wao burudani yao nyingine ni muziki, wanapenda kwenda kidimbwi. Kwa hawa kidimbwi watafika kwa urahisi, nao tutawafikia pale. Kwa sababu najua na wengine wanapenda sherehe, pia tunawakaribisha. Ila tu waje kwa misingi ya ustaarabu, waje wamevaa nguo ambazo hazitatukwaza. Kwa sababu ukija na jezi ambayo inatukwaza kwenye msafara wa mamba ukaingia kenge na wewe umeonekana na ukajulikana kwamba ni kenge, watu watakushambulia.